Na ripoti nikiwa Zanzibar, ambapo wawekezaji kutokea nchini China wapo hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuangalia fursa mbalimbali zilizopo ili wawekeze na kutoa ajira. Ujio wa China hao kunatarajiwa kufunguliwa viwanda vya uzalishaji hapa Zanzibar wa bidhaa mbalimbali ikiwemo utengenezaji wa pikipiki zisizotumia mafuta na uwekezaji kwenye kilimo. Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar, Sharif Ali, anafafanua ujio wa wawekezaji hao.
Hawa wanatoka jimbo la Guangzhou, China, lakini pia kuna jimbo jingine linaitwa Shandong. Na ziara yao ya kuja Zanzibar ni kutokana na ziara ambayo ilifanywa awali na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Alipoenda China alikutana na wawekezaji na aliwakaribisha, na tija yake sasa ndio hii ambayo tumeiona, na makampuni karibu 15 yako hapa, na leo tumepata fursa ya kutambulisha zile fursa ambazo zipo za uwekezaji hapa Zanzibar kupitia ile sera yetu ya uchumi bluu. Kwa hiyo wengi wameonyesha nia ya kutaka kuja kuwekeza hapa. Nchi yetu ina rasilimali nyingi sana, ina ardhi ambayo inaweza kuwekezwa katika maeneo ya utalii. Kuna kampuni ambayo imekuja maalum kwa ajili ya kuwekeza masuala ya muhogo. Kwa hivyo zao la muhogo nalo sasa hivi ni la mkakati kwa sababu kuna kampuni ambayo inaongoza duniani kwa kusarifu mazao ya muhogo. Kwa hivyo nao wapo hapa, na bahati nzuri makatibu wakuu kutoka hizo wizara zinazohusiana na hizo sekta ikiwemo ya kilimo, uchumi bluu, ardhi na wengine walikuwepo na wakafanya mazungumzo na hawa wawekezaji wetu ambao nia yao sasa ni kuja kufanya huo uwekezaji hapa. Wakati sisi wenyewe tulipofanya ziara tulikwenda katika maeneo ambayo walikuwa na nia pia ya kuja huku, na mmoja au wawili kati yao tulikuwa nao hapa. Kuna kiwanda kile cha kutengeneza mapikipiki ambayo yanatumia umeme katika uendeshaji wake. Wanataka kuja kuwekeza hapa. Kwa kuanzia wataanza kwa kuassemble, lakini baadaye watakuja kutengeneza wenyewe kwa kutumia hata material ambazo zinatoka huku Afrika. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja hii, na hiyo ndio nia ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anawakaribisha wawekezaji hawa, na tayari walishakutana nao na tayari walioelekeza maeneo ambayo wanaweza kuja kufanya kazi na sisi. Kwa hivyo sisi tuko tayari kuwapokea, na si hao tu, lakini katika maeneo ambayo sasa hivi tunayapa kipaumbele ukiachana na China, lakini pia nchi za Kiarabu, Qatar, Saudia pamoja na Emirates ambao pia nao walikuwa na nia ya kufanya hayo. Juzi pia tulikutana na wawekezaji kutoka Marekani ambao wanakuja kujenga sports arena kubwa ya NBA ambao tayari tumeshawapa ardhi kwa ajili ya ujenzi huo. Kwa hivyo kazi hizo zitaanza haraka iwezekanavyo kuhakikisha kwamba ile dhima ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba uwekezaji ndio utakaoleta uchumi wa nchi hii inatimia.